Yes, tunataka tupate. Unakumbuka kule aliposhindana na Uingereza? Muona yule bondia? Tunataka level zile.
Lakini sasa
ili aweze kuonekana Mwakinyo original, tupate bondia mzuri kwa Mwakinyo.
Mwakinyo amekuwa mara zote bora akipigana hata pia na wale wa Kongo na Mkongomani, aliweza kuonesha fighting nzuri, lakini huyu Nigeria tunajuaje kama Mnigeria huyu si mzuri sana kwa huko kwao?
Ndio maana nikasemaje, yawezekana alikuwa ni mzuri. Labda kujiandaa vizuri wakati anakuja kucheza na Mwakinyo. Kwa sababu kwa rekodi yule jamaa hajapigwa hata pambano moja. Amesuluhu, alibaki yote kashinda. Si ndio? Sasa tulikuwa tunataraji kuona kwamba anakuja kumchallenge Mwakinyo. Lakini hakuonyesha kile ambacho sisi tulikuwa tumefanyaje, tumekitarajia kwake.
Sasa wewe ni mabondia wapi ambao unatamani wacheze na Mwakinyo? Mwakinyo atakuwa zaidi.
Aje tu bondia wazuri. Kwa mfano huku Filipino kuna mabondia wazuri. Hapa Amerika Kusini kuna mabondia wazuri. Juzi hapa kuna pambano lilichezwa na Wahindi, unakumbuka?
Mexico pia.
Mexico kuna mabondia wazuri. Kuna Wahindi wanapigana vizuri zaidi. Lakini mabondia wengine hawa bana.
Lakini Mwakinyo yeye anaangalia atakayecheza linki yake iweze kukua.
Sahihi, sikatai. Yaani sikatai, yaani wote sikatai. Yaani mimi niko upande wa Mwakinyo. Sawa, niko upande wa Mwakinyo. Promoter, linganisha basi hadhi yetu.
Sawa.
Yaani sio kwamba sio kila bondia tu sisi tuweze kupigana naye.
Mimi pia nizungumze kitu kimoja.
Utatamani siku moja na wewe promoter hivi?
Sijataraji wala sijafikiria. Labda hilo nichukue wazo lako.
Inabidi ulichukue kwa sababu una maono mazuri kwenye mchezo wa ngumi.
Brother, nimelichukua. Basi nimelichukua.
Kwanza brother zangu golikipa anaumwa jamani.
Sawa.
Kwa hiyo naomba kidogo mimi nimzungumzie. Unajua watu wengi wanaweza wakahisi kama Mwakinyo anabebwa, lakini Mwakinyo ana uwezo brother.
Baba, shukrani sana wazee.
Unajua ifike wakati mtu atambue thamani na uwezo wa mtu. Mwakinyo uwezo anao. Kuna watu ambao wako against na yeye kwamba labda anapewa mabondia ambao hawana uwezo au wenye viwango vya chini, lakini ifike wakati mtu aelewe na atambue thamani na uwezo wa mtu. Mwakinyo ni champion kabisa na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.